Kata yetu ya Wazo. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Sawa sawa. Watu wengine niliposema asalamu alaikum wameniangalia kwa macho mengi sana. Muulize mwenzako, najua sababu, najua sababu. Mwambie mwenzako, najua sababu. Watu wengi wanawaza mimi ni mgeni sana kwenye imani ya Kiislamu, lakini mimi nimelelewa msikitini kwa taarifa yako, na nafahamu sana mambo ya Uislamu na naheshimu Waislamu. Najua mambo mengi sana kuhusu Uislamu. Ukisema Uislamu unaongea mambo mawili. Kwanza unaongea elimu dunia, unaongea elimu dunia na unaongea elimu ahera. Na elimu dunia una matawi mawili tu, una buruji na faraki. Kwa mimi nafahamu vizuri sana alkubul zote, Shams alkubul, wahai, nafahamu vizuri sana. Kwa hiyo mimi sio mgeni hata kidogo. Lakini kabla sijaanza kuzungumza, kwanza nikushawishi kwa nini umchague mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Nikushawishi kwanza. Jambo la kwanza ambalo nafikiri ni muhimu sana kuchagua mgombea wa Chama cha Mapinduzi, wanasema tu kwamba mafiga matatu, mafiga matatu, mafiga matatu, mafiga matatu, lakini actually kuelewa umuhimu wake ni ngumu sana kuelewa. Nikupe mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, juzi siku mbili tatu palikuwa na mafuriko pale Basihaya. Kama mnavyofahamu, kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 15, tunaye mbunge ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe na ni mbunge kwa muda wa miaka 15.
Sema baba.
Miaka 5 ya mwanzoni alikuwa mbunge wa viti maalum, miaka 5 mingine akawa mbunge wa jimbo la Kawe, na miaka 5 mingine akawa mbunge wa jimbo la Kawe awamu ya pili. Kwa hiyo ni mbunge kwa muda wa miaka 15 kwenye jimbo la Kawe. Na kumekuwa na mafuriko yakiendelea maeneo ya Basihaya, Chatembo, Chasimba, Chachui, Boko na maeneo haya ambayo yanagharimu mali za watu na maisha ya watu. Sasa siku tatu zilizopita kukanyesha mvua na mimi nikaamua nikaangalie mafuriko yale. Nilipokwenda nilistaajabu sana, nilishangaa sana. Nilipofika pale Basihaya, pia kwenye nyumba za watu kulikuwa na maji ndani ya nyumba za watu mpaka kifuani, na watu wanaelea, vitanda vimeelea, magodoro yameelea, chakula kimeondoka, na tukaanza kuokoa watoto, kuwatoa madirishani, kuwapeleka petrol station. Nikaingia mle ndani kwa sababu ya maji mengi, zile septic tank, mashimo ya vyoo yamepasuka. Kwa hiyo ule uchafu wa chooni unapita ndani ya nyumba za watu. Nikatembea mle kwenye maji yale machafu kwa masaa zaidi ya 5 au 6. Baadaye nikawaza, lakini mimi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mwenyekiti wangu huyo huyo ndio rais wa nchi. Nikasema wacha nimpigie simu Mheshimiwa Rais. Nikachukua simu yake nikapiga kwa Mheshimiwa Rais, kamwambia Mheshimiwa Rais, niko hapa Chasimba, Chatembo, Basihaya, Boko, mahala ambapo wananchi wanaelea kwenye maji, na sioni sababu kwa nini niwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi na siwezi kuwasaidia watu ambao kuna mtu amekaa nao miaka 15 bila msaada. Rais akasema uko wapi? Nikamwambia niko Chasimba. Akasema unatakaje? Nikamwambia nakuomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza uje Chasimba kesho. Mheshimiwa Rais akasema kesho nakuja Chasimba na Boko na Kunduchi na Wazo, tapatembelea. Kesho yake asubuhi Mheshimiwa Rais akanipigia simu akasema twende. Tukapanda kwenye gari moja kwa moja mpaka Kunduchi Mtongani, tukatatua tatizo lililopo pale. Tukatoka Kunduchi Mtongani tukaenda Tegeta Nyuki, kutoka Tegeta Nyuki tukaenda Boko Magengeni Basihaya. Tulipofika Basihaya, Mheshimiwa Rais akasema nitatoa bilioni 5 kwa ajili ya kukomesha mafuriko ya Basihaya. Sasa mimi nikasema kama mimi hata sijawa mbunge, ni mgombea tu, naanza kutatua matatizo ya wananchi nikiwa mbunge itakuwaje? Mwangalie mwenzako, mwambie acha wivu, acha wivu. Sawa sawa, eh?
Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 5 na bilioni 5 hizo zitaanza kutengeneza mifereji ya Basiaya, na bilioni 5 hiyo ni kwenye jimbo la Kawe. Maana yake ni nini? Maana yake tayari vijana wangu walio hapa wataenda pale kuomba kazi.
Wanakwenda kuumia.
Subiri ndugu yangu, nipe muda. Sawa eh? Nahitaji wananchi wangu wanielewe. Kwa hiyo tayari vijana wetu wa hapa, huo mradi ukianza watapata ajira. Kuna mitaro itakayochimbwa, vijana wetu watapata kazi. Bado kuna chakula watapika mama ntilie, mama lishe. Bado kuna malori ya jimbo la Kawe yataleta mchanga pale. Bado kuna vijana wangu wataendesha malori wapate pesa. Kwa hiyo tayari kuna ufumbuzi fulani ambao umeanza kufanyika. Na Mheshimiwa Rais akaja mpaka kwetu hapa Mbezi, akaja mpaka Tegeta hapo, akasema mambo yote yaliyokuwepo pale atayakomesha. Lakini pia niseme kwamba mimi kwa mara ya kwanza mbunge wa jimbo la Kawe anatokea mtaa wa Kilimahewa. Mimi natokea mtaa wa Kilimahewa. Ndiyo. Kwa hiyo nyie wa Kilimahewa, mimi ndio mtoto wenu. Mbunge anatokea hapa hapa Kilimahewa. Watu wengine ambao hawajui, wakati mimi nahamia hapa, huu msikiti wetu wa mwisho wa lami hapa ulikuwa hauna maji kwa ajili ya ibada. Mashehe wangu wanafahamu sana. Nikaamua kuvuta maji kuwapa hapa msikitini kwa muda wa miaka 6. Nikavuta maji nikapeleka msikiti wetu mwingine pale kwa Mkupita. Hapa ulipokaa pale chini kuna bomba kubwa la maji linakwenda mpaka msikiti wa Makuti pale, nimepeleka mimi mwenyewe. Nimesambaza maji kwenye misikiti yote ya huku na sijawa mbunge. Nikiwa mbunge itakuwaje? Sawa sawa. Na wananchi wengi wa hapa wanajua ukiingia nyumba hapo kuna maji, maji. Watu walikuwa wanajua maji ya Gwajima. Mimi ndio nilikuwa DAWASCO eneo lote la huku. Nimefunga mita kwa watu, nimewawekea maji nyumba kwa nyumba. Sasa kama mimi nimefanya hivyo na sio mbunge, ni mwananchi wa kawaida, ukinichagua wewe tarehe 28 kuwa mbunge wa jimbo la Kawe, nitakufanyieni nini? Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Na maji hayo niliyokuwa nimewapa msikitini yalikuwa bure kabisa, na maimamu wangu pamoja na sisi sote tuna wameleta maji yao na imetusaidia sana kuondoa ukata wa maji. Jambo lingine kuhusu vibali vya wachimba mchanga wanaochimba mchanga kwenye mto Tegeta na maeneo mengine. Kabla mimi sijawa mbunge, sijagombea ubunge, vijana wetu walikuwa wamezuiwa kuchimba mchanga kwenye maeneo ya mto. Kama unavyojua dunia hii ina watu wa aina mbalimbali. Kuna watu ambao wamejaaliwa na Mwenyezi Mungu wakasoma, wanakula kwa sababu ya elimu zao. Na kuna watu wengine ambao wamejaaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye eneo lingine kufanya kazi kwa nguvu zao. Mmoja yao ni vijana wanaochimba mchanga ambao walikuwa wamezuiwa kuchimba mchanga eti kwa sheria kwamba mto mazingira ambayo inazuia mtu asichimbe mchanga mtoni kwa sababu